Vipi? Karibu.
Kwa hiyo kunileta hapa unaniona mimi nina njaa sana, sio?
Irene. Sikiza nikwambie. Wewe ni mtu mzima. Kama ulikuwa unaona hivi havina maana, si usingekuja. Umekuja kufanya nini sasa? Hebu kaa chini. Hebu kaa chini bwana. Kwanza naomba unisamehe sana kwa kilichotokea kati yangu mimi na yule mke wa babako.
Nisikize Adam. Kama una mambo mengine ya kuniambia, naomba mimi niondoke. Nakuomba.
Kwa nini unielewi lakini? Irene, unajua leo nataka tuongee kila kitu kuhusu babako. Na uniambie kila kitu pia kuhusu wewe.
Nimekwambia sitaki kusikia hizo habari. Sitaki kusikia hizo mada kabisa, sitaki. Wewe vipi?
Irene, mbona una panic? Sisi tunafanya maongezi tu. Ha? Kwani kuna ubaya?
Adam, sitaki kusikia chochote kuhusu hao watu. Naomba unielewe.
Okay. Samahani kwa kilichotokea kati yangu mimi na yule mwanamke wa babako.
Tafadhali Adam, sitaki kusikia chochote kuhusu hao watu. Sitaki. Naomba niondoke. Naomba niende.
No. Hebu naomba nisikilize. Mimi ninachotafuta ni amani kati yangu mimi na wewe. Kwa sababu tumeishi vizuri. Sisi sio maadui. Alafu pia nimesikia maongezi mliokuwa mnaongea wewe na Dina. Na natamani nifahamu una mpango gani baada ya wewe kutoka kwa Dina. Kuna kitu chochote unafikiria kukifanya labda?
Kwa nini unajali? Adam, mimi sikuhusu chochote wewe. Kwa sasa unapaswa kumtizama mkeo na si mimi.
I'm so sorry. Samahani kama umekwazika. Yaani kama vile una sound kama girlfriend mwenye wivu hivi.